Sasa yule Ally Kamwe mvivu wa kufikiri katika kichwa chake. Ana kitengo cha Yanga lakini anashindwa kubuni kitu gani ambacho cha kuendesha Yanga, sio kwenda kuwadhalilisha watu. Sawa? Na hapa alipofikia kwangu mimi,
Kigoma mwisho wa leli.
yani hapa kaingia choo cha kike. Mimi nakueleza. Sawa? Ally Kamwe kitu alichokuwa anakitaka yeye katika meeting zetu za mikutano wanachama wa Yanga, eh? Anasema kwamba Yanga ina wanachama 80,000. Sawa? Watu 80,000 tutawaweka wapi? Katika ukumbi gani?
Mawazo yenu yenyewe ya kihovyo hovyo.
Mawazo yetu sisi ya kiovyo hovyo.
Tunaweka wapi hata 80,000? Hata hapa kwako wenyewe hawajai padogo hapa.
Baba akamsomesha sasa bwana, kala hasara babake maskini ya Mungu, anakwenda mpaka chuo, anapata fani ile, anashindwa kubuni kufikiri. Eh? Tuondolee hiki kipengele bwana. Sasa hivi kuna system ambazo nyinyi mwenyewe mnazijua katika mitandao.
Online.
Ndivyo ulivyo mkutano, mtu yuko kwa Zoom inazungumza.
Ah, kwa Yanga mnataka mwende mambo ya kizunguzungu ule.
Ndio manake anachama milioni 1.
Kwa mzee Magoma uko kwako una comment mambo, unapiga kula bwana, mimi namchagua Engineer Hersi.
Hapa baba napiga kula Umeona eh? Napiga kula, naongea na mwenyekiti katika mkutano akiwa katika ukumbi Zoom meeting.
Meeting, Zoom meeting.
Shele bwana, unataka kuniambia Ally Kamwe hilo swala nalo alijui hilo? Sasa wa nini anakaa Yanga wa nini?
Mdogo akili, jambo kubwa hilo, jambo kubwa.
Wa nini anakaa Yanga? Si aondoke tu aende Simba bwana, arudi kwake.
Simba yupo Ahmed Ally.
Asione aibu.
Kule yuko Ubaya Ubwela.
Ndio akakae kule Azam asubirie, si wako stand hawa?
Ah, kumbe Azam stand bwana.
Ni stand Azam. Akitoka pale mtu kenda huko, akitoka pale mtu kenda hivyo. Shele bwana. Lakini huku Yanga anabugi. Huku anatupeleka kwenye mgogoro. Hawa watoto wawili hawa ndio hao wanakwenda kuwasiliana na Simba, sawa eh? Katika michezo yetu sisi tunaocheza na Simba, nakwambia mpaka mtoto nani huyu?
Haji Manara na Ally Kamwe.
Huyu nani huyu?
Simon.
Simon. Wanakwenda kuwasiliana leo, naamua tu kuwataja moja kwa moja, sitaki kuwaficha.
Ufiki. Leo Ubaya Ubwela.
Wanawasiliana ubaya ubwela. Wao wamezungumza, wao wamezungumza.
Sema Ubaya Ubwela. Sema Ubaya Ubwela.
Ubaya ubwela. Sawa bwana eh? Unaona bwana eh? Wao ndio wanawasiliana na watu wa Simba. Sawa eh?
Akina Salim Try Again kule.
Siwajui viongozi wa Simba kina nani. Mpaka sasa hivi mimi siwajui viongozi wa Simba kina nani.
Try Again yupo kule.
Sawa. Unaona wanawasiliana na wale, sawa?
Carlos Magoi.
Hao hao ndio wanataka kutuzunguka sisi, Yanga tufungwe. Mechi ya goli 2-1, wale mimi nimewastua. Ilikuwa Yanga aondoke. Wale washaingia katika mambo yao, washafanya mambo yao. Ushaelewa bwana eh? Alafu ile timu akakabidhi wazee. Huu mpira wenu nyie wazee, yani ule mpira lingefungwa ile goma lile, ingeonekana wazee ndio lo.
Mmefungisha timu.
Nikamwambia usitake kuangopea.
Wakati mechi iliyopita amempiga mtu 5.
Nikamwambia usitake kuangopea watu. Mechi yetu wote hii, usiseme mechi ya wazee. Na nyie mmo. Wewe unasusiaje wazee? Una maana gani kuwasusia wazee?
Njoo.
Una maana wewe kuna kitu ambacho umekifanya na mimi nakijua hicho kitu. Ole wenu Yanga ifungwe. Nizungumza katika vyombo vya habari. Radio huru nadhani nimezungumza. Sawa? Tumeshinda. Sawa? Leo hukumu ya Magoma imetoka mwaka jana 2023. Inakaziwa hukumu iko mahakamani, eh? Mimi sijawasevu wale. Sijawasevu. Mwenye haki ya kuwasevu wale ni mimi. Mwenye kesi namchukua court broker, court server, twende kwa save wale. Lakini mimi sikuwa save wale. Nashangaa leo lile faili mpaka wamepata lile faili, mpaka wamekuja kuwapata, wamepata hapo.
Mpaka saini za kugushi
Mpaka senda kugusi. Kwani ile kesi yenu nyinyi? Ile kesi haikuhusini nyinyi, sio yenu. Kama kweli mgushiwa, kuna chombo maalum ambacho kinachunguza hizo habari. Sawa bwana, atakayefanya hivyo ni mama.
Karume.
Sio wewe.
Mama Karume ndo anatakiwa sema bana, mimi saini hizo saini yangu. Magoma utaniweza saini imetoka.
Huyu anataka kuleta mgogoro wangu, ukitaka kuona unapotokea, anataka kuupeleka nani? Simon. Patrick Simon.
Bana upeleke.
Huyu ndo anataka kuupeleka mgogoro wa Yanga huyu.
Huyo naye pia Simba.
Mdudu, mimi sina kwambia. Huyu ndo anataka kutupeleka katika mgogoro kwa sababu huyu
Sasa mbona Yanga Simba wengi?
sasa sijui kule juu kwenyewe, sijui mimi sielewi.
Hata GSM pia si Simba.
Sielewi huko juu kwenyewe, si ndo maporomoko yanapotokea, hata sielewi.
GSM pia Simba. GSM pia Simba.
Bwana, hata sielewi ndugu yangu. Huko mimi hata sielewi huko. Labda uende kama maporomoko yanatokea huko.
Lakini watu walimchukua Haji Manara kwa ajili ya kufanya promotion ya Yanga ili izidi kujitangaza zaidi.
Huwezi kumchukua mtu wa Simba. Kwani Yanga hakuna watu?
Mbona Senzo mlimchukua kutoka Simba?
Nani?
Senzo.
Senzo hana timu.
Yule mwajiliwa tu katoka kule na timu yule. Lakini huyu tunamjua toka kizazi chake mpaka kitovu kilivyofukiwa. Mdudu. Alafu unampa yule sio afanye promote. Ah, haiwezekani. Watu wa Yanga mbona wamesoma wengi tu?
Sema
Tafuteni watu wa promote kile kitengo.
kapigania Manara mpaka kufungiwa kwa ajili ya Yanga.
Kapigania nini?
Kufungiwa anagombana na rais wa shirikisho Rais Karia kwa ajili ya kuibrand ya Yanga.
Kwani huyo rais wa shirikisho la TFF, sawa, mpaka yule anakwenda kufanya vitu kama vile ule uchawa kwa GSM, kwa Gharibu.
Eh?
Ule amefanya uchawa kwa Gharibu yule. Mpaka anaongwa gari, anaongwa gari kwenye harusi ile.
Sasa pale
Eh? Ni Gharibu ndo alikuwa ametoa ile gari.
ile sikapewa zawadi sio hajaongwa, yani kuongwa sana ongwa mwanamke, mwanaume anapewa zawadi.
Ile ndo kupewa zawadi eh? Sio kuongwa eh? Sio kuongwa.
Ile zawadi
Ah, kapewa zawadi. Nafanya exchange hapo, si ndio bwana? Kapewa zawadi na GSM.
kwa kazi nzuri anaoifanya.
Kazi yake mzuri anayoifanya yeye, sio kwa Yanga.
Kwa nani?
Sijui sasa kama wewe unamsifia kazi nzuri, kazi gani anafanya Yanga? Kafanya kazi gani?
Sio kugombea rais bwana, haiwezekani Yanga hiyo, usituletee mambo yako.
Aliposema hivyo, rais aligeuka akamfungulia.
Kamati ya maadili ndio ikampiga bani.
Ikampiga bana eh? Kwa sababu ya nini sasa? Kwa nini wasimwachie tu? Kwa sababu kashaongea na rais kamwambia maneno hayo. Kwa nini wasimwachie tu?
Ametukana.
Hey, katukana, yale ni makosa. Sasa usiende ukaenda ukatukana kupita kiasi ukapitiliza. Eh? Humjui mtu.
Kwa anasema usicheze naye.
Nani?
Haji Sunday maana jana akasema mwambieni Magoma asicheze na mimi.
Kwanza mimi namwambia yeye akacheza anapochezaga. Sawa?
Utamfunguliza CCM.
Yaani mimi namwambiaje? Yeye akachezeje anapochezaga. Asicheze na Magoma.
Utamfunguliza ACP kabla hajaja CCM.
Ah, hiyo akiba yangu mimi bwana, we niachie. Wewe huwezi kuuliza Magoma na nani mgongoni.
Magoma na nani?
Ndio nataka kumwambia yeye sasa.
Amekupa jeuri.
Niliokuwa naye mimi mgongoni, aliokuwa na yeye mgongoni ndio niliokuwa naye mimi mgongoni.
GSM kule.
Atajua yeye sasa kama yuko na nani, kama yuko na nani, yeye mwenyewe.
Na GSM. GSM. Na wewe pia kuna GSM.
Inawezekana kwa GSM, inawezekana rafiki yake GSM.
Wamekutuma.
Situmu mimi. Mimi nafanya kwa utashi.
Mahaba.
Mahaba yangu, mahabati yale. Sio kuna mahaba na kuna mahabati.
Wazee wamesema watu kubali, yani wazee wamesema sisi tutaka tumuonyeshe. Sababu unajua wazee wana mambo yetu yale.
Hawa watoto wadogo wale.
Uogopi kurogwa.
Wote pale watoto wadogo. Hiyo Yanga yenyewe inawashinda. Wanachukua hela tu wanakula basi wote wale watoto wadogo wanachukua hela wanakula tu wanagawana.
Mzee Motisha, Mzee Nyika, Msumi,
Hawawezi.
Mzee Mpili.
Wote machawa wale.
Mpili kasema atakufunga kama
Wale si mtoto ananunuliwa nguo na GSM. Yule mpira anaveshwa na GSM. Yule anataka kupambana na mimi. Kwanza hata alipotokea mpira mimi sijui. Katokea wapi ndani ya Yanga?
Ikulili. Ikulili. Mwanachama nguli wa Ikulili.
Kwa kadi ipi?
Kwa umri wako unaweza ukajua ana kadi gipi.
Wewe hiyo kadi unakwenda kuchukua mwaka juzi, umri wako wote unakwenda kuchukua kadi Yanga mwaka juzi.
Kwa hiyo ndo kadi yake ya kwanza.
Ndio kadi yake kwanza. Kaibuka from nowhere ndio yuko kule anatangaza GSM wewe basi wewe unampesha nguo.
Mzee Msumi katoa kadi karibuni 4 za Yanga.
Kadi gani alotoa yeye?
Za Yanga.
4. Ah, mimi sijaziona. Nikiziona nitatafakari.
Kasema sio mwanachama wa kutambui.
Mimi sio mwanachama kwa katiba yao, nimekuambia hata mimi mwenyewe wale siwatambui.